Mtazamaji wangu, mambo yameweza kuchemuka kutoka upande wa Milimani Court. Ujambo na karibu niweze kukupasha ni yepi ambayo yameweza kujiri. Tafadhali na kuomba upige subscription. Mtazamaji wangu, mahakama ya rufaa mnamo siku ya Alhamis tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2023 imeweza kutupilia mbali kesi ambayo iliweza kuwasilishwa na serikali ili court ama ukipenda mahakama iweze kuwaruhusu waweze kuleta mahindi ya GMO hapa nchini baada ya mahakama hapo nyuma ama miaka ya hapo nyuma kuweza kutupilia mbali kwamba mahindi ya GMO yasije yakaletwa hapa nchini kwa sababu yanayo madawa ambayo yanaenda kuwa affect wa Kenya. Niweze kukurudisha nyuma mpenzi mtazamaji, mnamo mwaka 2011 kipindi ambapo Rais William Samoei Ruto alikuwa ni waziri wa kilimo, alikuwa mtu wa kwanza kabisa kupingana kwamba mahindi ya GMO yasije yakaletwa hapa nchini. Hivyo basi mahakama ikaweza kupiga marufuku mahindi ya aina ya GMO ama ukipenda msimbojeni, ama yale ambayo yameweza kukuzwa kwa msimbojeni kuja hapa nchini kwa sababu inasemekana kwamba mahindi hayo yamekuwa raised kutumia madawa na hivyo basi sio safi kwa binadamu kuweza kula. Hata hivyo, baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuingia mamlakani mnamo Septemba mwaka uliopita, walianza kuleta motion kwamba waruhusiwe waweze kuleta mahindi ambayo yameweza kukuzwa kupitia kwa msimbojeni pamoja na GMO kutoka taifa la USA, kitu ambacho Wakenya wengi waliweza kukataa na hivyo basi mahakama ikaweza kukataa pia. Mnamo tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2022, jaji mkuu wa serikali ambaye ni Attorney General aliweza kwenda mahakamani kuweza kuomba mahakama kuweza kuruhusu serikali iweze kuleta nini mahindi ya GMO nchini. Mnamo mwezi wa 3, mahakama ya HIGH COURT ama ukipenda mahakama ya juu ikaweza kutupilia agizo hilo la serikali mbali kwamba mahindi ya GMO yaje kuletwa hapa nchini. Pia serikali ya Ruto ikaweza kurejea mahakamani katika mahakama ya pili ama ukipenda mahakama ya rufaa, wakiwa wanatafuta nafasi waweze kuleta mahindi hayo ya GMO hapa nchini ili kuja kupunguza baa la njaa ambalo linaendelea. Na kesi hiyo iliweza kufikishwa mahakamani na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wakisema kwamba mahindi ya GMO si safi kwa binadamu kuweza kula hapa nchini kwa sababu wanasema kwamba yako na magonjwa ambayo yanaenda yakawafanya binadamu kuweza kuaga haraka. Hata hivyo, baada ya mahakama ya rufaa ukipenda Court of Appeal kuweza kukataa ama kuweza kutupilia mbali ombi la Rais William Samoei Ruto kuleta mahindi ya GMO hapa nchini, Wakenya mbalimbali wameweza kufurahi, wengine wameweza kutoa maoni hasi na chanya kwenye mitandao ya kijamii kama Adok Pharmacist Steve aliweza kusema kwamba reject also housing cartel. Yaani kuna hii ya mambo ya nyumba za bei nafuu ambazo Rais William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba Wakenya waweze kukatwa 3% ya mishahara yao. Ndio hii Steve anasema kwamba iweze kutupiliwa mbali pia. Peter Muthuri Mburu aliweza kusema kwamba I'm sure they won't respect the court's decision, they will still bring it. Yaani anasema kwamba utawala wa Rais William Samoei Ruto hautaweza kusikiliza kile ambacho mahakama imeweza kusema, kwani wataweza kuleta mahindi hayo nchini. Joy Alvero Silva aliweza kusema kwamba Kenyans will never forgive Chebukati. Yaani wanasema kwamba matatizo ambayo Wakenya wanataka kupitia kama kuletewa mahindi ya GMO yote yaliweza kuletwa na Chebukati kipindi ambacho kiliweza kupita. Nikiweza kumalizia kutoka kwake Kevintos Mutai aliweza kusema kwamba heri taxi ipande sasa kuliko watuue polepole na GMO. Hayo ni maoni yao mpenzi mtazamaji, ningependa kuweza kusikia kutoka upande wako. Je, wewe unafurahikia hii hatua ya mahakama ya rufaa ukipenda Court of Appeal kuweza kutupilia kesi ya serikali mbali ambayo ilikuwa inaomba kwamba waweze kuruhusiwa waleta mahindi ya GMO nchini, ama wewe unasema kwamba mahindi yangekuja kutusaidia kupunguza baa la njaa? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription.